Sana Wema Sepetu, mrembo, sio unazidi kupendeza kila siku.
Inakuwa No, I'm trying, I'm trying.
Siri ya urembo wako ni nini, Madam Wema Sepetu? Yaani kila siku unakuwa mpya, kila siku unakuwa very attractive. Nini eh?
Well, kutokuwa na stress, unajua stress napo zinakuwaga zinazingua, eh.
Okay. Eh.
Ukisema kwamba uachane na ma stress, uachane na negativity, uwe ukiwa uko more positively oriented.
Aha. Aha.
Yeah, unajikuta you're just happy, you're just happy, and happiness kills it all. Kwa hiyo when you're happy basi hivyo, sababu ukiwa sad unapata wapi time ya kujitengeneza, ya kusema ukae kwenye kioo, ya kusema kwamba ukae kwenye nini, uangalie nguo gani inafaa, ufanye nini.
Ya kweli.
Ukiwa depressed, ukiwa stressed, unakuwa tu unachukulia kila kitu, ah bana, fresh, bora liende. Lakini if you're happy, you have energy to do everything right.
Okay.
Yeah, so my secret is just being happy.
Bwana.
Kwa kifupi, Mkisi, tukiongea na Wema kuhusu mambo mengine na mambo mengi.
Sana.
Tulikuwa leo tunaanza kumbukumbu ya kumkumbuka Albert Mangwair.
Oh yes.
Kesho itakuwa miaka 3. M to the P pia yupo kwa ajili ya wewe.
Yeah.
Kama Wema, nikikupa nafasi ya kusema kipi ambacho unakumbuka kwa Albert Mangwair?
Well, Albert, mimi nilikuwa namuita Al. Al was a good person. Al alikuwa sio mtu wa kugombana na mtu, alikuwa hapendi negativity. Naweza kusema Al alikuwa kama mimi, yani mi sipendi negativity. Al was always a person ambaye yani ukikutana naye utasikia "Mamito, inakuwaje? Yani as in tunafanya nini?" Yani he always wants to have fun. He was a person ambaye ukikutana naye hata kama when you're so sad, he'll just make you laugh, unajua, yani alikuwaga, he was a free spirited person. So na miss kwa mengi, he was a people's person, down to earth. Alikuwa, he was a good guy. Yani so God amempenda zaidi yetu, lakini kokote alipo, I'm sure he's looking down on us na anatumisi majembe yake, washikaji wake.
Kweli.
Lakini I have a feeling kwamba one day inshallah tunaweza tukaonana and whatnot. So rest in peace.
Sawa bwana msikize.